Wewe hauna makosa. Nachokihitaji mimi, mzee Fufu aje kunipigia magoti. La sivyo hii vita itaendelea.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib, Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب،
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان ليتك دوما قريب، ليتك دوما قريب.
ليتك دوما قريب.
Hodi humu ndani jamani.
رمضان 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 يا حبيب، رمضان رمضان، ليتك دوما قريب.
رمضان رمضان.
Hodi. Wenyewe humu ndani.
Nani tena jamani?
Kuna mgeni wako hapa.
Kamlango kenyewe tena mpaka ukikaweka weka vizuri haka kanakuwa kana tatizo. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam babu Kaisa.
Alhamdulillah. Karibu.
Asante. Kwa tu ni nzuri.
Niambie.
Mzee, sijui utakuwa unanifahamu.
Sidhani kama nakukumbuka bwana. Sijui. Sina kumbukumbu.
Mimi ni yule binti nilokukuta umekaa pale nje kuna nyumba nyeupe hivi. Alafu nje kuna michongoma.
Kule kule juu siku ile. Unajua mjukuu wangu vimacho hivi na ile swaumu. Hata sikukumbuki. Karibu bibi. Kwema huko.
Kwema mzee wangu, kulikuwa kuna mzigo wako hapa nimekuletea. Hivyo nilikuwa na maongezi naye kidogo.
Basi sawa. Ngoja nikupe kakiti twende tukakae pale. Maana huku ndani hukuwezi. Mwenyewe narara na vikuku humo ndani. Sasa haya ngoja nikupe kisi. Bana we. Haya, chukua kakiti. Pale. Sasa kamlango tena haka mimi sifungi jamani. Sasa karibu mama ukae, karibu. Haya bibi. Karibu.
Asante.
Umepajuaje sasa hapa?
Unajua babu, dunia sasa hivi ni kubwa.
Ndiyo.
Kwa mimi nimepita tu na kuulizia. Kuna watu wakanielekeza kama upo hapa. Na kikubwa zaidi kilichonisaidia ni umaarufu wako mzee. Umaarufu wako.
Yaani wewe mjukuu, mimi hapa mtaani kote watu mimi wananijua. Ukiuliza tu Fufu, sio wajukuu, sio watu wazima, basi wananijua, namshukuru Mungu. Haya bibi, nini kimekuleta?
Babu, mimi kilichonileta hapa ni kitu kimoja tu. Kwa ile hali nilokukuta nao siku ile pale nje ya ile nyumba, Nilifanya tu maamuzi nikakununulie kanzu dukani na nikuletee kama swadaka uende ukaswalie Idi.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Na mimi angalau nimepata kakanzu kaidi. Mungu akubariki sana.
Amin inshallah.
Mungu akubariki.
Amin.
Yaani nashukuru hata bado hujanikabidhi. Kwa sababu mtoaji ule moyo tu wa kusema utoke huko unitafute bado pia ni riziki, na hata kama usingenipata, lakini nia yako ulishasema unaniletea. Basi bibi, mimi nashukuru, nashukuru sana. Mungu akubariki bibi.
Inshallah mzee wangu, inshallah.
Sawa sawa. Jamani.
Lakini pia babu, ukiachana na hii nilokuletea hapa, nilikuwa naomba nikupige picha walau hata moja.
Asante asante.
Wafadhili wapo kule kwetu, wanahitaji watu wafadhili, na wanahitaji wazee kama nyie.
Wewe wala usijali, wewe nipige tu. Sasa nguvu ninayo, nguvu sina tena, nipige tu picha.
Haya mzee.
Asante asante.
Umeiona lakini.
Bwana kazuri bwana, napendeza.
Maana sasa hapa nikienda kuwapelekea hapa watakutafuta hao.
Haya haya, asante binti, Mungu akubariki.
Na imani nao sana. Sina mengi mzee wangu, kuja tu nikuache.
Haya haya haya.
Maana naona hata hivyo ulikuwa kwenye heka huko ndani.
Bwana we, ukikaa humo ndani kidogo unaweka weka vizuri, sio umeona mawingu mawingu haya, kamvua kanaweza kakanyesha nguo zenye suna.
Haya mzee.
Haya, karibu.
Haya, Mungu akipenda tena.
Haya, karibu bibi, karibu.
Haya.
Haya.
رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك.
Jamani, ngoja nikakaweke ndani bwana, wasije vijana wakaja wakanifanyia mambo tena yasiyofaa.
Musti.
Ehe, salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Kwema kabisa.
Kwema.
Jana nilimuona Abdul.
Musti, na ndo maneno gani haya? Abduli wa nini kipindi hiki cha Ramadhani?
Ah, astaghfirullah, astaghfirullah. Oh, Mungu naomba unisamehe mimi. Ah, hapa na wapi?
Natoka huko kuangalia nguo za sikukuu.
Nyie tena na masuala ya sikukuu. Yaani mwezi ukiwa unakaribia kuisha tu kila mtu anavurugwa na sikukuu. Umepata mwenzio kwa wapi? Maana nakuona wewe peke yako, sijazoea kuona peke yako.
Pacha yangu nimemwacha huko nyumbani. Si unajua yeye kaona kazi kuja huku. Nikaona bora mimi nije niangalie hapo. Lakini naona vitu vyenyewe hata sio vizuri sana. Nikaamua ninunue kitambaa nikapeleka hapo kwa fundi.
Kwa hiyo ndio mshone sare, mkiwa mnapita kama mapacha vile na mapacha na mapacha mnaongezeka tena.
Tutafanyaje tena?
Sawa, jambo zuri, lakini na mimi nasubiria mwezi wa Ramadhani tu ukiisha. Nataka nitimize jambo langu la heri. Yaani namaanisha nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Eh, nataka kuoa.
Ongera, yani ongera sana. Jambo zuri. Na ukioa sasa, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kwenye shughuli yako.
Wa kwanza kivipi? Akati namaanisha mwanamke yenyewe nataka kumuoa au kwa bi harusi mtarajiwa ni wewe hapo.
Mimi Musti, upo serious kweli?
Fatia, nipo serious na kitu ninachokiongea. Yaani namaanisha kabisa. Kama ikisha mwezi wa Ramadhani, mwanamke ninataka kumuoa ni wewe hapo.
Mimi kabisa mimi.
Ndio.
Tuachane na hizo mada, tutaongea wakati mwingine. Ngoja niwahi.
Fatia. Fatia. Au itakuwa nimemkorofisha. Nimemkwaza.
رمضان رمضان.
Fatia, mwenzako hata siamini. Kama mama mkubwa ameamua kushusha silaha zake zote chini na kuganga yajayo.
Wewe unashangaa shangazi. Mimi nashangaa mama huyu. Mama si unamjua alivyokuwa mkali. Lakini alivyokuja vile shangazi wakaongea, wakaamua tu amalize wagange ajayo. Mambo ndo kama hayo. Wameanza upya, wanaongea tu.
Lakini muda mwingine hizi swaumu hizi zinafanya familia zinakuwa karibu. Yaani sijui shangazi naye ameona nini mpaka ameamua kuachana nayo haya yote.
Licha ya hivyo hivyo alivyokuja hivyo shangazi, Mimi nilijua kinanuka kabisa humu ndani. Kwanza alivyokuja ana hema, hai hai. Unajua nilijua anakuja Amekuja hai hai nakwambia, mama yenu yuko wapi? Sijui nini. Nikasema ehe, uko ndani huko tunaenda kugombelezea. Kumbe nilichofikiria mimi na alivyopaniki huku nje na alivyoingia ndani tofauti.
Fatia, wewe nikwambie tu, wewe hujamjua mama mkubwa. Mama mkubwa waga anapendaga kusema ukweli. Lakini sasa ule ukweli wake anavyosema, anaufikisha kama vile anafoka. Ndio maana sisi tunamuona vile.
Haya, tuseme alhamdulillah. Ramadhani ndio hiyo, naishia sikukuu hiyo na wazee wetu wamesameheana. Sasa hapa shida ni sisi tu kuchagua tunaanza wapi kula. Kula hapa nyumbani au kwenda kule. Kule.
Hapo sasa. Nusu kwa mama mkubwa, nusu kwa shangazi. Maana sisi ikaonekana tumekula kwa mama mkubwa tukaenda kwa shangazi, akaanza kusema oh mmekula huko sijui nini nini. Sisi tukala kwa shangazi tukaenda kwa mama mkubwa naye akaanza. Si unajua mama mkubwa vile ana mdomo. Mmeshakula kile chakula chenu cha shangazi yenu huko, mnakuja kwangu huku mnaanza kukishikashika. Mama mkubwa naye ajambo yule.
Ni najua fika hata sio kuniambia. Na tena iko chakula iko tunajaza kwenye mifuko chumbani kwetu, kila mtu asijue. Maana yake atahisi kama kila mmoja tunambagua chakula chake tunakichezea tu.
Mifuko itakuwa ina chakula cha shangazi, ina chakula cha mama mkubwa. Kwa hiyo tukikaa navyo ndani yaka ni sisi.
Kweli maana yake isije akasema kama huku tumekitupa tumekula chakula. Si unajua tena wazee wetu hapa.
Shangazi naye ajambo.
Mzee Fufu, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Baba, mbona jana mimi sijakuona? Nilijua utakuwa kwenye mstari wa mbele kwenye ugawaji wa tende.
Wewe acha tu bwana Musti. Mimi jana mimi nimekaa pale nyumbani, nimekula futari, nimeshiba, nimelala, tumbo limejaa. Nimelala, nimepitiwa na usingizi hadi tarawesi.
Mzee Fufu, umekosa vipi wewe? Jana kupo na ugawaji wa tende. Kila mtu kifuko he. Si unajua sasa hivi mwezi wa Ramadhani unakaribia kuisha. Basi tende kila mtu anajaziwa mfuko.
Ndio.
Ulifeli wapi ndugu yangu?
Hiyo bwana ilikuwa sio riski yangu. Ila nashukuru kama nyinyi mmepata, sio mbaya.
Wako umeishia wapi?
Mpango gani tena?
Siwe na Abduli.
Wewe Abduli ni mjinga na nusu. Abduli anakuja kwangu asubuhi asubuhi ananieleza masuala ya kijinga tu.
Sasa ujinga wake ujinga gani?
Hivi Abduli mimi ni wa kuniambia eti mimi nijifanye mlemavu ili tukaombe Kariakoo?
Hiyo sasa kubwa kuliko. Yaani wewe akugeze mlemavu, mwende mkombeze huko. Mbona nakukosea sana? Sasa na hapa nikionana na Abduli nitampa makavu yake. Sio kwa mzee kama hapo ulipo ni mlemavu kabisa. Bado nataka ukadhalilike huko.
Yaani mimi nilichokifanya nikamtimulia mbali, nikamwambia nitolee ujinga wako.
Umefanya kitu kizuri. Yote 9, 10 sasa. Siku kama nilivyokuambia hiyo inakaribia. Kesho ama kesho kutwa msikitini kuna ugawaji wa kanzu kwa wazee kama nyinyi. Kanzu zinatoka zilikuwepo nzuri kabisa. Nyinyi.
Yaani wewe hujajua tu wewe. Pale nyumbani kwangu amekuja kabinti kanipa kanzu imenyooka hivi.
Binti? Binti gani?
Wewe Moses haupo. Kuna binti kaniona, binti mzuri. Akaniambia mzee Fufu, nakuonea huruma. Akanipa kanzu imenyooka hivi.
Wewe mzee Fufu wewe.
Sina hata shida na hivyo vikanzu vyenu bwana.
Wewe mzee Fufu wewe. Wewe mzee wewe, shauri yako.
Nini?
Hamna.
Nini? Wewe umeanza kufikiria masuala yako ya kijinga jinga wewe.
Hamna.
Waacha ujinga.
Na katabia kama kweli kanzu imenyoka, na imani msikitini wewe ndio mstari wa mbele kulingisha kanzu yako.
Sasa nadhani kule mbele wanakaaga vijana vijana. Tunakaaga sisi wazee bwana. Yaani hivi itakuwa ni nzuri siku hiyo.
Mzee Fufu. Basi sawa, kama wewe hujaenda mimi nitawahi kule kumwaia mzee wangu kanzu.
Mimi sitaki tena bwana. Mimi nina kakanzu kangu bwana. Kanzu nyingine yani.
Basi.
Bwana haya. Musti haya bwana. Haya haya. Haya.
رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Fatia, tuseme alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Mimi hata siamini kama shangazi anaweza kutupa hela nyingine tu nikanunue nguo.
Mimi nilikwambia mama ana roho safi sana, ila shida yake hii moja tu ni mdomo, na ndio maana nikakwambia we mzoee tu mama. Kikubwa yeye alikuwa tu anatuambia tusifanye jambo baya. Kama hivi si unaona umeshamzoea na katupa hela nyingine ya kwenda huko kununua nguo.
Lakini mimi nahisi Ni vile tu tumewasaidia watu. Na ndio maana ameamua kutupa hii hela tena. Tuende tukanunue nguo zingine.
Unachokisema ni sahihi kabisa. Kuna binadamu wengine wanawasaidia watu kwa kuwasemanga sana, lakini sisi hatujafanya hivyo. Tumewasaidia watu kwa moyo wetu mmoja, na ndio maana Mungu katubariki. Leo mama kaamka tu katupa hela. Tuseme inshallah kwa kila kitu alichotufanyia mama.
Unasema kweli. Lakini sasa sitaki hata kuchelewa. Hapa naenda kununua abaya kama alonunua na.
We naye nguo zipo kibao, mpaka ununue nguo leo nunua na. Mbona ukienda Kariakoo kila siku nguo mpya zinakuja mpaka abaya?
Sasa wewe kumbe ndio ulikuwa hujui. Ile abaya alonunua na kila mtu sasa hivi anayo. Kwanza kama abaya sasa hivi ndio habari ya mjini. Kwanza sitaki kupitwa na fashion kwa sasa hivi. Kwa hiyo ile abaya kama alionao lazima niende nikanunue.
Basi na mimi nitanunua kama unalonunua wewe.
Lakini sikia, naomba tusinunue sare.
He, kwa nini sasa tusinunue sare wakati mimi na wewe ni mapacha?
Mimi nasema tusinunue sare, kila mtu aende akanunue rangi yake. Ili kesho na kesho kutwa tukipita barabarani tulikuwa tunabadilisha ili wajue kama tunayo mengi.
Unachokiongea ni sahihi kabisa. Tufanye tuondoke kabla abaya zenyewe zijaisha.
Na wewe ngozi zinaisha. Nataka kuchekesha tu hapa. Haya basi twende.
Twende bwana.
رمضان رمضان رمضان.
Ila
ثم أمي لحد آخر يوم في عمري، حبتي من أول حياتي وهم همي، اللي كتر خيرها داب خيرها في دمي وعايش فيه. أمي ثم أمي لحد آخر يوم.
Nenda.
Mungu wangu.
Vipi babu?
Na wewe mjukuu wangu Dorcas, mimi hata sielewi, mgongo unaniuma, hata safari niliyoenda sijui, najionea tu niko hapa.
Pole babu, ndo kubwa huo.
Ulichokosea wewe ni kuacha ndoto zako na kufuata ndoto za wengine. Siku zote mtu anayefuatilia jambo la mwenzi yake kuacha la kwake humtokea puani.
Chapkwa, sasa ni maneno gani hayo unaoniambia?
Unataka nikuambie maneno gani? Siku zote hakuna ugomvi mbaya kama ugomvi wa kuingilia mahusiano. Ninyi mmeingilia mahusiano, na mahusiano mlioingilia na ugomvi ule utakwenda kumalizika kisakoni.
Yake yanaenda kuisha. Kwa sababu tatizo kubwa ilikuwa ni kitambala.
Tambaa.
Kitambala changu njoo, kitambala changu njoo.